Narudia kwa mara ya pili, msihisi nimekosea. Zamaradi Hussein Majuto, umeniangusha kama ndugu yako, kama mdogo wako, kama rafiki yako, and in the lowest form kama binadamu mwenzako. Mpaka hapa tulipofikia, umenifanyia mabaya mengi, ukayakalia kimya, ukayasahau, and yet mimi ndio mbaya leo. For the following reasons, you have never apologized once in your life. Hata siku moja sijawahi kupata msamaha kwako kwa matendo haya yafuatayo, alafu mimi ndio mbaya. Vibao ulinipiga, mate usoni ushanitemea, mateke yako ya mgongoni mpaka leo sijayasahau, yalinimaliza pumzi. Every time your feet touched my back. Mawe ukanirushia getini, ukinifukuza, unakumbuka? Ukageuka ukaiambia familia mimi nimekupiga. Napokea simu niko Tabata na haha pa natafuta wa kunistiri. Kaka zako wanapiga wanacheka kwenye simu, wanathubutu kukucheka mbele yangu na wanajua tuko kwenye matatizo. Kwa akili yako ilivyo ndogo unahisi wananicheka mimi. Mimi sio wewe, mimi sio sisi, sio watoto wa Mzee Hussein Majuto na Bi Hadija, hapana, wananicheka mimi. Una ujinga wa kutengeneza mazingira ya watu kunichukia pale usipoelewana na mimi. Una tabia ya kuwapa maadui zako content ukihisi nakupa nguvu. Ego sio nguvu. Haitoshi, leo nataka niseme kila kitu ambacho kinani irk nikikumbuka mimi na wewe tuna damu moja, alafu mimi leo ndio mbaya kwako. Kampeni za uongo unapiga kuhusu mimi, ulipiga then unapiga nao. Ukatumia status ya udada na imani ya uoga uliotengeneza kati yangu mimi na wewe kunitapeli over 800,000, hela ndogo sana 800,000. Umenikalisha chini, unanishauri, Umi, unajua hapo ulipofikia, unajua mimi dada yako na influence, nitaenda China kama hivi naenda China, nipe hii 800,000, nitakuletea mzigo wa nywele, nitakuletea, hautapata tabu ku push, mimi najuana na kina Aristote, najuana na kina hawa, hautapata tabu ya marketing, blah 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 blah. Wewe huyo worse, uliila yote na ulirudi hukusema hata kitu, na of course ulitegemea ule uoga wa utotoni uliotengeneza unizuie mimi kuuliza chochote, and it worked. Congratulations. Haitoshi, ukasahau baadaye unanipiga masingi wewe mimi, kisa nimegoma kukukopesha milioni 8 ya urithi. Ulinikalisha chini na kunipiga masingi na kunisema for the first time, unaniambia mimi nina roho mbaya, nina roho ngumu, blah blah blah, vimeenda vimerudi. Nikachoka kusema na wewe, nikakupa milioni 8. Ukaenda kufanya birthday Hayati, birthday ambayo hata sikujua inatokea mpaka simu inatoka kwa rafiki yangu mpenda masherehe, Umi vipi, tunaenda saa ngapi? Nikamuuliza tunaenda saa ngapi wapi? Ananiambia si Hayati, si dada yako ana birthday. Nikasema mimi sijui. Na kupigia simu unasema oh, nilisahau kweli, njoo. Na mimi kama jinga huyo ting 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 mpaka kwa Azizi kutafuta nguo ya kuja kwenye birthday yako. Hatujamaliza. You are now currently in a campaign ya kusema mimi natumia unga, na mimi natumia madawa, mimi nimeharibikiwa na unga, nimechanganyikiwa. But yet you trust me with your children's life. Yet kila ukizaa unanivuta pembeni leba, watoto wote wanne, kuniambia kwamba leo kesho unanikabidhisha watoto wako ni wangu, aanguke yoyote, watoto wako ni wangu. Sasa sielewi na akili yako na utu uzima wako unamwamini vipi mvuta unga na wanako? Sababu bisha hapa kwamba hauniamini mimi na watoto wako. Is there any other person you trust with your children's life more than me? Kama yupo asimame. Huoni kama huo ni unafiki? Na huo unafiki unamfanyia nani? Mimi au unajifanyia wewe mwenyewe? You don't make sense because you lie a lot. You lie to your husband. You lie to your children. You lie to your friends. You lie to your fans. You lie to God. And most importantly, you lie to yourself every day. What you don't realize is that nobody cares. Hawa watu wa Instagram tunaowatizama, wanaotupa likes, wanaotupa 1000, 2000, 3000 vya subscription, they don't care. Usihisi kama utatengenezewa sanamu kama la Costa wewe leo kesho ukisema uanguke, muda wako ukifika, kama utakavyofika wangu, kama utakavyofika wa kila mtu. Nobody really cares, bro. Unachotengeneza usichojua ni mazingira mabovu tu ya watoto wako kusemwa vibaya baada ya wewe kuondoka. Because that's what's gonna happen. I remember everything, and that is my problem. A problem that I'm happily working on, a problem that is after this message will no longer exist.
Despite kukujua kwa miaka 30, despite kukupenda for all those 30 years, kukuheshimu, ni mwaka huu ndio vitu vyote vimevunjika baada ya kuconfirm you are nothing but a thief, Zama. A thief. You are nothing but a thief, a cheat, and an insecure wannabe woman. You're very insecure, my sister. You've always been, and you know this about you. Kwa kuwa unathamini sana mali kuliko utu, nasali mbele ya Mungu, hicho kiwanja kikufae duniani, kikufae na ahera huko utakapokutana mbele ya Mungu. Na usihisi kama taarifa zako sijapata, nimezipata, kwamba utaweka watu, nisiamini mtu yoyote, yoyote ambaye atasema atanisaidia kwenye hili, it's a mall, wewe umemweka kwamba wataniangusha mwishoni, blah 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 blah. You're doing too much and it's the same cycle over and over again. Hauna vitisho vipya Zama. You've been threatening me with the same things for a long time. Tunajua una nguvu, tunajua wewe ni maarufu, tunajua kuwa una influence ya wakubwa nchini humu. Cha ajabu utaongea kwa hao watu wote, ila mbele yangu kwa sasa simama nitishie. I bet you can't. Naelewa sasa hivi kwa nini. I understand why people kept saying Zama anakuogopa, Zama anakuogopa. I would be scared of me too. If I was you, after everything you've done to me, umemtemea mtu mate usoni, yuko pembeni yako na anatembea mzima, umemfanya hiki, mtu haujamvunja mpaka leo. I would be scared of me too. But I'm here to tell you, you don't need to be scared of me, because unlike you, I'm not a vengeful. You know what I mean? I'm not here to tear people down. I'm not here to use other people's weakness against them. I'm here to heal. I'm here to live. I'm here to kusafisha, kuishi maisha tu mazuri. Anyways, nilimshuhudia Mzee Hussein akikulinda wewe for a long time, hicho ambacho nilihisi anataka pia kutoka kwangu. Kwa hiyo sio kwamba siwezi kukupeleka mahakamani, siwezi kukupeleka polisi, siwezi kupigana na wewe na nikakushinda. Naweza, ila sitaki. Kabla baba hajafariki, aliniambia jichunge na dada yako.